Hii nyumba inaweza ikawa ya kwako kwa shilingi 500 tu unaweza ukaipata hii nyumba. Kwa hiyo nawahimiza tu kwamba magazeti yetu huwa yanatoka kila siku ya Jumatatu, magazeti mawili, Jumanne kuna gazeti moja la Uwazi, Jumatano kuna gazeti la Risasi, Alhamisi kuna gazeti la Amani leo hivi kama mlivyoliona. Alafu Ijumaa kuna magazeti mawili, Ijumaa yenyewe na Champion, na Jumamosi kuna magazeti mawili, Risasi pamoja na Champion. Kwa hiyo unaruhusiwa kununua magazeti hata kama ni yote kwa wiki, kwa sababu unapokuwa na kuponi nyingi unajiongezea nafasi ya kushinda. Zoezi hili litaendelea. Draw ya tatu tutaifanya hivi karibuni, na kutakuwepo na draw ya nne ndogo kama hii, alafu draw ya tano ya mwisho ndio tutakayoimalizia nayo, itakuwa na zawadi ndogo ndogo kama hizi, lakini zawadi kubwa ni nyumba. Kwa hiyo shilingi 500 tu inaweza kufanya wewe ukawa baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba, na tumeshawahi kufanya hivyo. Kuna watu wengi sana wameshapata magari kupitia Global Publishers kwa kununua gazeti la shilingi 500 tu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanafanyika, na wengine ambao hawahudhurii kama hivyo wanaweza kufikiri kwamba ni uongo, lakini nyinyi wenyewe mmeshuhudia hapa, na anayechagua mshindi ni nyinyi wenyewe wasomaji wa magazeti haya.
Mimi naitwa Kibibi Wesu,
Unatokea wapi?
natokea Temeke.
Leo tumefanya draw ya pili hapa, labda kwa mawazo yako umeionaje draw hii?
Nimeona ni nzuri kwa sababu inachezeshwa kwa haki na watu wote tumeona, yani hamna batili wala nini.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba draw kama hizi mshindi anakuwa amepangwa. Wewe umeshuhudia hii, unaizungumziaje hasa?
Hakuna mshindi alopangwa. Draw imechezeshwa, watu wote tumeona na watu wote tumehakiki kwa sababu watu wengi tumeshiriki na hakuna malalamiko yoyote.
Na wewe mwenyewe umebahatika labda kushiriki shindano hili?
Mimi tokea shindano lilipoanza magazeti yote wananunua.
Na leo labda katika zawadi hizi hukubahatika kupata zawadi yoyote, unakata tamaa ama una?
Hapana, sikati tamaa, nitaendelea kwa sababu mambo mengi nayapenda mule, kuna hadithi na mambo mbalimbali ambayo wanasoma katika magazeti Ijumaa, Uwazi, Champion, yote nashiriki kusoma hadithi za Shigongo, wanazipenda sana.